Nguvu za wanawake mganga Itoma anapeana. Na unajua waganga wengine wanasemanga nguvu za wanaume.
Na masinya walikamu ameangusha kila kitu, vitu zimeanguka, usikia hadi ni aje.
Wewe na vile hao watu walikuwa na mdomo bana, ati hii tabako msee.
Ati illegal business bana. Shangaa aje msee amefungua hoteli ati illegal business aje.
Aya, ama polisi pia wanakuanga na mambo zao. Illegal business, hoteli ni illegal business bana.
Wakara wako na ufala usikii.
Aya. Sasa waliichomea msee biz tu ikaanguka hivi.
Si ndio?
Eh.
Sasa nashtuka. Alafu juzi nikafungua kawash ingine pale chini.
Yeah. Eh.
Siki kawash pia ilianguka.
Aya. Ile kawashi
Ati inafaa tulipe nini? Inaitwangaje? Ile inaitwangaje tax? Buda.
Tax. Aya. Buda man. Ati pia hiyo kawashi ilianguka man.
Bana, hii life ni ngumu bana.
Kwani mmelaniwa ni?
Mimi sijui shida ni gani bana.
Watu wataki mfanye kazi. Ya hoteli imeanguka, ya kawashi imeanguka. Sasa next mnaenda kufungua gani msee?
Bana, sasa hii maisha ni ngumu bana. Alafu nasikia Ruto uchumi imepanda zaidi bro. Sikia mzee analipa tax bana, unapokea 30K, ukilipa tax ni 10 yote bana, 10K.
10K msee. Hiyo basi ni tu mtafute busy yenye mtafungua next.
Sasa tufungue gani?
Mimi naweza niko na hapo biz. Kuna hapa manduma yenye tuking'oa msee inaweza katutolea do msee.
Ah, nduma iwezi bana. Nduma utapata customer wapi?
Ah, nduma inaweza msee, watu wanakula nduma bana.
Ai. Nduma alafu ajue penye natoka bro.
Ah, nduma penye natoka si shida, kwani nduma yenye nakulange natoka ngapi?
Bana mi, nduma naona pia nduma ikianguka kwa njia bana.
Ah, nduma iwezi anguka bana.
Na economy ya Ruto ukiambia msee nduma moja 50 bob. Biashara imeisha.
Ah, nduma iwezi anguka.
Hata rudi tena 50 bob.
Ah, nduma iwezi anguka. Shamba ni kubwa bana, tunauzia watu nduma. Hey, wewe unacheza.
Shamba kuwa kubwa imaanishi uko na customer bana. Kwani tulianza ya hoteli. Hoteli ikaanguka kwa nini? Hakuna customer. Alafu kitu kingine tena masinya wakakuja ati sijui nini. Si very soon utasikia pia hii shamba si yetu, ni ya serikali.
Ah. Si, mi sasa hiyo ya manduma iwezi bako juu ni kitu yenye tunauza msee.
Ai.
Bana.
Hiyo haiwezi.
Hiyo kitu yenye tunaenda kwa shamba tuna nini?
Maybe tuanze kupiga ase.
Tukupiga ase nini?
Tupiga ase nyongolo.
Aya. Hiyo biz sasa ndio mimi siwezi fanya. Afadhali tu nikae na yangu ya manduma bana.
Ah. Bana, kuchukua tu simu hivi unaenda unauzia msee 15K bro.
Unajua alisemanga siku ya mwizi ni 40. Utapatikana msee na utakufa bana.
Ai, wangapi wamekufa? Kwani nitakuwa wa kwanza?
Aya. Kukufa na
Ah, bana, nyongolo ni rahisi, ni unachukua hauonekani.
Nairobi yafaa wase tujipange bana.
Ah, hiyo
So unaona huyu Mister alijikakamua, watu wanalia shamba ziko milioni 20, shamba ziko milioni 200. Jamaa alipanda nduma nyingi sana. Sisi ni nini bana?
Bana, mi biashara yangu nilianzisha ingine huko ikaanguka huko kwa kona. So ikabidi nimeacha.
Eh bro, sasa unaweza tuambie hii bizi yako ya nduma bana, ulianza tolia ngapi hivi?
Majamaa, mkiona ndo hii shamba yangu sasa ya nduma bana. Msinionange tu nimekaa hivyo idle, mdhanie niko bure.
Sasa kuzimarket nini nini?
Biashara ni ngumu bro.
Kuzimake tunatafuta tu msee. Anaenda anauzia wasee hivi. Wafanyakazi wanauzia wasee alafu wanakuletea do.
Wanakuletea hiyo do. Na ma challenges hivi.
Zenye labda unapata like
Unajua mimi nilisoma chuo ati kuna wanga na challenges ati sijui pest and diseases.
Hizi nduma pia ziko na hizo mapest.
Sijui market ziko na pest na diseases.
Ah, hizi zina pesa.
Hivi.
Unaona vile ziko zimesimama msee.
Bana, si hata at least tunapalilia bana. Ai. Hata kando madai hard. Hii ni sana challenge ingine.
Ah, challenge nyingine labda tu Challenge una go through, watu wanakuja, unaweza pata msee anaiba nduma man.
Ai, wizi.
Hey.
Bana.
Wizi bana kwa nduma.
Ndu.
Na mbona mna entertain watu wa wizi?
Sasa utawafanya aje?
Mimi nilipanda kabeji zangu kule Mukuru. Sasa kule Mukuru nilikuwa na shamba bigi sana la cabbage. Ukatokea tu watu wanakata nini, wanakatakata mashamba.
Uko sure kwa panya?
Ah, hao kwa panya. Unajua sasa cabbage zimekatwa karibu, unajua venye huyu jamaa amepanda hizi nduma zake. Lakini unapata zimeng'olewa. Kulikuwa na kamkamba fulani pale, nikamwendea mganga.
Hey.
Huyo jamaa alinisaidia.
Mganga.
Mga ai.
Eh.
Hey.
Hey,
So uko na pesa.
Ah, pesa iko.
Pesa iko, si ndio? Uko radhi biashara zako zizidi kuibiwa ama unataka zikuwe protected?
Mimi nataka zikuwe tu protected.
Mnaona aje majamaa?
Ah, sasa kama mganga alikuokolea si ni nani?
Unajua
Si hata pia mimi unisaidie na namba yake ama nanga namba.
Hakuna ati mambo na namba. Tukitoka hapa naenda straight mpaka kwa mganga mwenyewe.
Ngoja, no mganga anashughulikia tu mambo ya wizi ama pia hii mambo ya ndoa ndoa hii?
Kwanza wacha ni market huyu mganga wangu kwanza.
Pesa pesa hivi.
Mganga Itoma anafanya vitu kali sana.
Magani.
Nguvu za wanawake mganga Itoma anapeana. Na unajua waganga wengine wanasemanga nguvu za wanaume.
Oh, yeye anapeana hadi za wanawake.
Nguvu za wanawake.
Wewe, hiyo ni mkali.
Kali.
Yeye ama upgrade kidogo. Ndoa ni wanaume ndio wanaendanga kwake kutafuta ndoa, si ndio? Lakini yeye ako na mademu. Sasa we mwanaume ukienda, si ati ni ndoa utaenda atakwambie utapata mtu, anakupea, anakupea.
Anaku Ah, twendeni.
Tufike huko.
Hiyo hadi siongee, twende bana.
Ai,
Tuanze kwa huyo mganga Itoma.
Kisha huko.
Twende tu.
Twende tu huko.
Huyo mganga.
Karibuni kwa daktari atibie kila kitu. Munaweza ingia, lakini unaingia na nyuma, unaingia makalio ikiangalia na nyuma, Makalio ikiangalia nyuma.
Tunaingia na makalio. Hey, mganga hii maneno.
Unaingia polepole, makalio ikiangalia nyuma, polepole, makalio ikiangalia nyuma. Makalio hii side, ingieni hii side. Hata msiponiambia shida yenu, nimeona kwamba muko na shida ya wizi ya nduma. Wewe ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Maneno ya kweli ama si ya kweli?
Ni ya kweli.
Na hawa, huyu alikueleza kwamba mimi ni daktari na bila shaka yoyote
Alijuaje?
Mo, mo, mo. Anayekuibia nduma zako. Unajua mtu anaitwa Jeconias Mutinda Mulwa Tandias Kivua Mwema Mutiso Nduku Mwindi Kiwo Mwaro Mbreo, unamjua? Anaye majina hayo yote, mtu unamjua anayeishi kwa ploti yenu.
Huku ni wapi? Ni hatari bana.
Basi bila shaka ningependa utoe sadaka 70, 700, 7,077 ili nikutengenezee mambo yako, ndio mambo iko sawa. Hakuna yote atawahi kuibia. Ningependa utoe hizo pesa ili nikutengenezea maisha yako yote yote. Wamekuja hapa watu wengi, nikawatengenezea. Mwingine alikatwa mguu, nikamtengenezea mguu, mwingine ikarudi. Toa hizo pesa zote. Mwingine nikamtengenezea kuku yake ilikuwa imeenda Mombasa, ikajileta yenyewe, kuku ikajileta. Ningependa utoe hiyo pesa ili nikusaidie hiyo mambo.
Mganga, mganga, tuko na kuku ya yellow, utachukua hiyo?
Leteni, Leteni.
kuku ya yellow. Wacha tufike tutafute hiyo kuku ya yellow, tunakuletea mganga.
Ya pink pia inakuja.